Wachawi wa siku hizi. Si hata ulale ndugu yangu. Wewe usiku wote hapo umesimama unafanya nini sasa hapo? Lala au umesahau maagizo uliopewa na mchawi wako kuja kufanya huko?
Nimetumwa na bibi yangu kuja kufanya kitu kibaya, ila nimefika hapa nimesahau maelekezo yote alionambia nije nikufanyie. Nimesahau kila kitu.
Pole. Maskini ya Mungu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba una matatizo ya kupoteza kumbukumbu au?
Na bibi yangu mkali, anapenda akimtuma mtu akatekeleza kitu, asipotekeleza ni mkali sana.
Ise. Kwa hiyo sasa utarudi vipi kwa bibi yako na bibi yako ni mkali umesema? Utaenda kumwambia nini?
Aya, na hata sielewi bibi yangu nitamwambia nini leo.
Sasa unasikia? Mimi na cha kukusaidia. Njoo tu ulale. Sawa? Alafu kesho mimi nitakusindikiza kwa bibi yako kama unaogopa kurudi peke yako. Sawa?
Nilale mpaka asubuhi.
Wewe lala tu mpaka asubuhi. Sasa nitafanyaje? Nimeamua nikuhurumie nikusaidie. Wewe lala na hili baridi. Njoo tu ulale ndugu yangu, asubuhi utaenda nyumbani. Njoo ulale, sawa? Wewe asubuhi utaondoka nyumbani kwenu, sawa? Wewe njoo ulale.
Sasa samani pale nje viatu vyangu nimeacha pale na mizigo yangu iko pale. Hamna mtu akuweza kuiba pale.
Usalama upo wa kutosha ndugu yangu, sawa? Wewe lala, asubuhi mimi nakusindikiza kwenu.
Umenisamehe.
Nimekusamehe. Wewe si umetumwa tu na bibi yako?
Lakini si utanipeleka nyumbani.
Asubuhi nakusindikiza.
Sasa nilikuwa naomba maji ya kunawa, nawe huku usoni niwe vizuri, nikiamka niwe vizuri.
Wewe nimeshakwambia hivi. Wewe lala, asubuhi mimi nitakuandalia maji, utaoga mwili mzima na mswaki.
Na mswaki mpya.
Unanuka kweli. Wewe nitakununulia mswaki asubuhi, utapiga mswaki utaondoka, sawa?
Haya.
Sawa? Jamani, pole.
Haya.
Si.